Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo leo Kithure Kindiki ameweza kuapishwa kuwa naibu rais wa tatu chini ya katiba mpya, na atakuwa akijaribu kujaza nafasi ya Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua kwa siku ya leo, baada ya yeye kuweza kuondolewa mamlakani, then Kithure Kindiki akaweza kuapishwa, Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza na kuna matamshi Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza, tunataka tuweze kuangalia hayo matamshi. Na kabla tujaangalia matamshi, siku ya jana tuliweza kuona serikali ya Kenya, especially government printer aliweza kufanya kazi nyingine jana mpaka Wakenya wakaweza kushangaa. Government printer aliweza kuprint gazette notice 5. After 2 hours anawachilia, after 2 hours anaachilia, mpaka zikafika ngapi? 5. Wakenya waliweza kushangaa sana. Pia siku ya jana kwa hiyo gazette notice, pia serikali waliweza kusema kuwa siku ya leo itakuwa ni public holiday ili kupisha uapisho wa Kithure Kindiki. Na wenye waliona kwa jicho la tatu la kisiasa, bila shaka ilikuwa kutoa nafasi kwa Rigathi Gachagua asiweze kuelekea kama ni kotini kuappeal hiyo uamuzi yenye koti iliweza kusema jana Rigathi Gachagua aweze kuapishwa na kuweza kutoa hiyo orders zenye walikuwa wameweka. So hiyo ilikuwa njia moja ya kuweza kumzuia Rigathi Gachagua asiweze kuelekea mahakamani. Na pia hiyo portal ya mahakama ile ya kuwasilisha kesi, kwa sababu unajua nowadays wameweza kurahisisha mambo, unaweza wasilisha kesi yako online. So hiyo portal ya mahakama ya kuwasilisha kesi online iliweza kufungwa. Ulikuwa ukitaka kufile kesi yako, hiyo portal haifanyi kazi. So hiyo ndio mbinu na strategy serikali waliweka in place ku make sure Rigathi Gachagua ana chochote ama ana popote pa kuweza ku challenge hiyo uamuzi ya koti. Yenye sasa kama Rigathi Gachagua ataenda kotini Monday, hiyo itakuwa imepitwa na events kwa sababu tayari tumepata deputy mwingine na koti haiwezi kuoverturn kwa sababu tayari amelishwa kiapo. So hiyo ndio baadhi ya mambo iliweza kutokea. Pia tumeweza kuona wale Hindu, hiyo dhehebu ya Hindu ingefaa wapewe holiday. I think ilikuwa Wednesday ilikuwa wapewe holiday, lakini hawakuweza kupewa holiday. Kumbe serikali ilikuwa imeweka mbinu na mikakati ya kuona hakuna vile holiday itakuwa mara mbili kwa wiki. Wakaamua sasa wache wanyime Wahindu holiday, but holiday ipewe Kithure Kindiki siku yake ya kuapishwa. So ukijaribu kuangalia hiyo ni sawa na kusema wananchi wamekuwa wakikejeli kwa mitandao, wanasema yani mwananchi yuko jobless ambapo anapewa holiday ya kuwatch mtu mwenye anapewa kazi ambayo ndio Kithure Kindiki. So hivyo ndio imekuwa. But pia kuna Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, kuna matamshi fulani ameweza kuyatamka na ambapo aliweza kusema hivi: "Congratulations Ruto, you did it what we told Uhuru to do and he refused. Make it hard for Baba to be president. Politics is not about experience but a smartness. A young man can think better than an experienced politician." So ukijaribu kuangalia hivyo hapa, Caleb Amisi anamaanisha kuwa wao kama ODM waliambia Uhuru Kenyatta wa impeach huyu William Ruto, but Uhuru Kenyatta alikataa, akasema tu acha William Ruto aendelee tu na mambo yake, hakutaka kumimpeach. But Rigathi Gachagua vile alijaribu tu kumwandamine President William Ruto hivi, basi ikawa hivyo, impeachment motion ikaletwa, wakaweza kumimpeach Rigathi Gachagua. But Uhuru Kenyatta yeye alikataa kumimpeach William Ruto, akaweza tu kuacha yeye aendelee na mambo yake. So hiyo inamaanisha kuwa Caleb Amisi anamaanisha kama William Ruto angeweza kumimpeach wakati, bila shaka Raila Odinga saizi angekuwa ni president, but Uhuru Kenyatta alikataa kumimpeach William Ruto.
So Gachagua kuimpeachiwa, unajua Gachagua nimefuatilia mambo yake, nikafuatilia mimi nilifurahia wakati wa Gachagua tulikuwa tunaenda maandamano, anakabiliana na sisi kama wanyama. Piga Raila marisasi, anafanya nini, watu wanauliwa, anasema huyo mzee wa kitandawili. But nimekuja nikakaa chini nikaona kama Ruto alitumia Gachagua kwa maandamano, vijana wetu wakakufa, kila kitu ikafanyika. Saa amekuja amekaa chini anasema Gachagua must go home. Ni nini hiyo Gachagua amefanya mbaya Ruto ameona aende nyumbani. Hakujai tokea wakati wa Ruto akisumbua Uhuru, mbona Uhuru hakumwimpeach? Ama Uhuru ndiye alikuwa mjinga? Vitu zingine tuongee kama Wakenya na vitu zingine tufanye kama Wakenya. Tusifanye kwa sababu mimi nafurahia Gachagua ni Mkikuyu. Hapana, Gachagua kando na kuwa na Mkikuyu ni Mkenya kama mimi. So kuna vitu zingine sisi kama vijana nimeangalia mimi kama kijana nikaona hii nchi Ruto akimalizana, kwa sababu Gachagua ndiye ako strong kupigana na Ruto.
Aje.
Gachagua ndiye anaweza simama akataze Ruto waacha kufanya hii. Na ukiangalia impeachment ya Gachagua, alikataa finance bill, alikataa house levy, alikataa nini Jomo Kenyatta kwenda. Hizo vitu ngapi? Vitu tatu Gachagua alikataa. So hao watu wanajua ya kwamba Gachagua venye amekataa atarudi kwa ground. Na sasa hii ground ndio inasikika. Gachagua ukiangalia Mosi akisema hao watu wamenikataa kwa sababu mimi niko na ground. Hao watu wanafanya hii kwa sababu niko na ground.
Pia jambo lingine linajidhihirisha wazi hapa ni kuwa inamaanisha kuwa utaweza kuwa wewe ni mkongwe, uko na umri ya juu, labda mtu atakuheshimu na kukupa heshima kwa sababu ya umri wako na kusikiza advice ya mtu mkubwa, but inamaanisha pia mtu mdogo mwenye ako na uchanga wa kiumri pia bado anaweza advice mtu mwenye ako na umri wa juu. Mtu mdogo anaweza advice mtu wa umri ya juu. Sio lazima mtu wa umri ya juu advice tu mtu wa umri ya chini, but mtu wa umri ya chini anaweza advice mtu wa umri ya juu. Hivyo ndio inadhihirisha wazi. So hivi ni kumaanisha Raila Odinga, kwa sababu yeye amekuwa kwa hii siasa kwa hii muda wote, ako na experience ya siasa, but bado William Ruto amekuja amempiku, bado William Ruto amempiga 10-0. Unaona? So hiyo inamaanisha William Ruto ni very smartest politician kulingana na Caleb Amisi, kwa sababu William Ruto ameona Rigathi Gachagua 2027 atanisumbua, the best way ni kumimpeach saizi, then asiwe na mvuto wa kisiasa 2027, amalizane naye saizi. Ni jambo yenye William Uhuru Kenyatta angefanya 2022 na kurudi nyuma huko, angemimpeach William Ruto hiyo wakati, then saizi ingekuwa tunaongea mambo mengine. Ndio hivyo Caleb Amisi amemaanisha. So kando na hiyo, tunataka tuweze kuangalia matamshi yenye Rigathi Gachagua ameweza kutamka baada ya kuweza kumimpeach, baada ya kuweza kumwapisha Kithure Kindiki. Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile watu wengi wana watch hii video na wanasahau kuweza kulike. So please nakuomba chukua muda wako, like hii video. Pia watch until the end. Kikubwa zaidi nataka kuwashukuru sana sana nyinyi watu wenye wameweza kusupport hii channel, na zaidi pia na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. So Rigathi Gachagua kuna matamshi ameweza kutamka na akaweza kusema hivi: Rigathi Gachagua, home sweet home, thanking God for the gift of my family. The smell of fresh grass, sound of chirping birds is what a happy family needs. I will remain forever grateful to God for giving me a loving and supportive family. We are happy to be home where I was born and brought up. I can't wait for the morning to take my walk in humble forest. Enjoy the and enjoying beautiful scenery of Mount Kenya as I thank God for his kindness. God bless Kenya. So hivyo ndio Rigathi Gachagua ameweza kusema, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema ni muda mwafaka Rigathi Gachagua aende nyumbani Mathira, aende Wamunyoro. Watu wengi walikuwa na kejeli hivyo. Rigathi Gachagua mwenyewe akasema hawezi resign hivyo hivyo. So ndio yeye amekuja na ujumbe wa kusema anashukuru Mungu kwa familia yake kwa kusimama naye. Pia vile vile anashukuru Mungu kwa kuweza kumpa fursa ya nini. Anashukuru Mungu kwa sababu familia yake imekuwa very supportive na kadhalika na kadhalika. So ukijaribu kuangalia hii message ni kudhihirisha wazi kuwa bado Rigathi Gachagua yuko strong, na kama walisema aende nyumbani Mathira, tayari yako nyumbani Mathira, ameenda, amefunganya virago zake, ameenda. Na ni kutaka tu kuambia mahasimu wake kuwa vile walitaka ifanyike, bila shaka imefanyika hivyo. Rigathi Gachagua ameenda nyumbani, atakuwa akiamka asubuhi akiangalia compound yake, akitembea kule Mount Kenya na kushughulika na mambo mengine. So hiyo ni kama Rigathi Gachagua ame give up, ashasalimu amri kuwa imetokea na imetokea. So yeye atakuwa na familia yake, jinsi unaona vile amekaa kwa nyasi pale, anaenjoy maisha, amekaa kwa nyasi pale anacheka.
Maisha itasonga. Na vile William Ruto alisema kuwa Rigathi Gachagua, vile William Ruto alisema kuwa yeye kwa hizi miaka 2 amekuwa peke yake, hajakuwa na msaidizi. Basi ni sisi sasa tungoje tuone kama vile amepata sasa msaidizi hivi, kama changes zitapatikana kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kama Kenya itabadilika, kama Rigathi Gachagua ndiye amekuwa akifanya mambo ya healthcare inakuwa na kizungumkuti, mambo ya HELB, mambo ya ufisadi, mambo ya mbolea gushi. Kama ndio Rigathi Gachagua alikuwa analeta haya yote, wacha sasa tuone Kithure Kindiki mabadiliko yake yenye ataleta. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV.